Kutokea visiwani Zanzibar, taarifa nilizonazo ni kwamba mwamba wa Angola Carlos Fernandez Carlinhos ambaye aliambatana pamoja na kikosi ambacho kipo visiwani Zanzibar kwa maana kikosi cha Yanga, nyota huyo imebidi aweze kurejeshwa tena jijini Dar es Salaam. Sababu za Carlinhos kuweza kurejeshwa Dar es Salaam ni kuhusiana na majeruhi yake au majeraha ambayo yuko nayo, hivyo hatacheza Mapinduzi Cup. Maanake ni kwamba hatashiriki katika mashindano hayo ya Mapinduzi, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeweza kuweza kuipokea na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano amenukuliwa na chanzo kimoja cha gazeti la kimichezo la hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo nitakufahamisha hapa jinsi ambavyo imekuwa au jinsi mambo yalivyo. Jiunge kwa kusubscribe, na hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo bila kusahau za nje ya Tanzania pale ambapo inabidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila asante kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi tu ambao tayari wameshakwisha kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Ruksa pia kwamba hizi taarifa mwenzako anaweza kuwa anajiuliza kwamba atazipata wapi, mwambie kwamba Voice Kitaa TV ndo sehemu sahihi ya kuweza kuzipata. Lakini pia tunapatikana kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, au mimi unaweza kunifuata binafsi kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA, hiyo inasomeka Real Boy Eva, na unaiunganisha tu itakuwa ni Physical Fit, na hapo tunaweza kupeana deals pamoja na michongo, alafu tuone itakuwa ni vipi. Sawa. Sasa taarifa ni kwamba mwamba wa Angola amerejeshwa jijini hapa Dar es Salaam na hata kuwa sehemu tena ya kikosi ambacho kina shiriki mashindano ya Mapinduzi kutokea pale visiwani Zanzibar. Na Carlinhos ni miongoni mwa wachezaji ambao walisafiri na timu hadi visiwani Zanzibar, lakini imebidi aweze kurejeshwa tena jijini Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na matibabu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba bado hajawa fiti nyota huyo wa kikosi cha Yanga, licha ya kwamba alisafiri na kikosi, lakini mwalimu ameshindwa kuweza kumtumia au imeshindikana kuweza kuwa sehemu ya kikosi. Sasa kwa mujibu wa taarifa nilizonazo au taarifa ambazo zimeweza kuweza kuripotiwa na chanzo cha gazeti la kimichezo la Sport Extra kuhusiana na nyota huyo ni kwamba kiungo wa Yanga Carlos Fernandez Carlinhos amepata majeraha akiwa na kikosi cha timu hiyo kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo amejitonesha tena majeraha ambayo alikuwa nayo, ambapo kwa mujibu wa taarifa amerudishwa hapa jijini Dar es Salaam na atakosa mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi ambayo yanaendelea visiwani Zanzibar. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga ambaye amenukuliwa na gazeti hilo amesema hivi, namnukuu: "Kikosi kipo vizuri, wachezaji wote wapo fiti isipokuwa Carlinhos ambaye amerejeshwa da. Anatakiwa kuendelea na matibabu pamoja na program alizokuwa amepewa, amepangiwa kutokana na kutokuwa fiti. Kwa hiyo zile programu ambazo alipewa ndizo ambazo ataendelea nazo taratibu taratibu, lakini kwa sasa amekwisha kuweza kurejea hapa jijini Dar es Salaam na nafikiri ataendelea na matibabu, lakini huku taratibu taratibu atakuwa akiendelea na mazoezi mepesi, sio yale mazoezi ya nguvu. Na Carlinhos mwaka 2021 ulivyoanza aliweza kuwashukuru mashabiki wa Yanga kwa kuendelea kuweza kumwamini, lakini pia kwa kuendelea kuweza kumwonyesha ushirikiano kwa kipindi kifupi tu ambacho amekuwa katika kikosi hicho cha Yanga, na alitoa shukrani zake, alizielekeza sana sana kwa mashabiki wa Yanga ambao anasema kwamba wamekuwa wakimuunga mkono sana ndani ya kikosi hicho na ule namna ambavyo anajisikia na jinsi ambavyo yale wanayompa kwa mwaka 2020 Anasema kwamba amekiri ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa kuna changamoto za hapa na pale ambazo zilikuwa zinamtokea, na amesema kwamba kutokana na changamoto hizo na hakuwa pia na mwanzo mzuri, alikiri yeye mwenyewe Carlos Fernandez ndani ya kikosi cha Yanga, na akanukuliwa kwa kusema hivi: mwaka uliopita ulikuwa na changamoto nyingi, sikuwa na wakati mzuri kuwapa furaha mashabiki kutokana na kukabiliwa na majeraha mara kwa mara, lakini nashukuru kwa nyakati nzuri zilizopita na ahidi mwaka huu utakuwa bora zaidi. Ndivyo ambavyo alinukuliwa mwamba wa Angola, namzungumzia Carlos Fernandez Carlinhos ambaye amekosekana katika kikosi hicho kwa muda sasa. Kikosi kiko visiwani Zanzibar na yeye alisafiri kwenda visiwani Zanzibar, lakini kwa taarifa zilivyoripotiwa, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba nyota huyo imebidi aweze kuweza kurejeshwa katika amerejeshwa jijini Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na program nyingine. Kwa hiyo pengine tumtarajie sasa baada ya mashindano ya Mapinduzi yatakapokuwa yamemalizika, ndo kuna uwezekano wa nyota huyo kuweza kurejea katika kikosi au tukaanza kumuona Cedric Kaze akimtumia kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, kwa sababu kule mambo ndio hivyo, Mapinduzi shughuli imeshashindikana, lakini wapo wachezaji ambao wanaweza kuweza kuiofa Yanga, maana kuweza kuipa Yanga matokeo, kuisaidia Yanga kupata matokeo ya ushindi. Watu kama kina Niyonzima wapo kule, lakini pia kina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo bado hakijaharibika kitu. Cedric Kaze maana ya kikosi halisi anaifahamu, kikosi kipana anaifahamu, na pengine hiyo ndio maana halisi. Kwa hiyo nafasi ya mtu mwingine atakaa mtu mwingine na anaweza kuweza kuitendea haki vile vile au kuzidi yule ambaye pengine angekuwa katika nafasi hiyo. Zaruna Mwanajimba anaipenda sana Yanga, anasema hivyo, lakini kwa mwendo huu anasema ubingwa wasahau. Ndivyo ambavyo ameandika kuhusiana na Mapinduzi kule, jinsi ambavyo Yanga wameanza. Lakini Yunus Mchala anasema wafungaji hakuna, kuna washambuliaji tu, hakuna akiba. Sapong anakula fedha za bure, bora tungempa Mhilu. Ndivyo ambavyo ameandika Yunus Mchala. Lakini pia asante kwa Emmanuel Abdallah kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia Edward Mwambope kutokea maeneo ya Songwe kule. Lakini pia big up sana kwa Emmanuel Elias kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Mnyira Boy, haya, kuendelea pia kuwa pamoja na mimi kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia na kuendelea kuweza kupatiwa taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako baadaye tena.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.